Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na mambo mengi yanayohusu New Info Technologies. Bwana, siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukafuta moja kwa moja video yako ya YouTube. Huenda labda video hiyo imekuwa ina complication yoyote ambayo unahisi huenda baadaye ikakuletea matatizo, kwa unataka kuifuta, au video hiyo umeirudia, au kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuchanganya unataka kuiondoa uweke tena video nyingine, uiedit tena kisha uiweke tena YouTube. Jinsi ya kufuta sasa, hauwezi ukafuta kupitia YouTube Studio yako au katika YouTube file ambayo umepakia hiyo video ya YouTube. Unatakiwa ufute kupitia YouTube Desktop Studio au YouTube Studio Desktop ambayo inapatikana katika kompyuta, au unaweza ukatumia simu yako kwa njia hizi ambazo nitakuelekeza. Washa data yako katika simu, kisha nenda Google, sehemu ya search andika YouTube Studio Desktop Site. Kisha andika tu YouTube Studio Desktop Site. Kama unavyoweza kuona mimi hapa nilisha search muda mrefu tu, itakuletea hizo searching engines. Utaona sehemu ambayo imeandikwa use the YouTube Studio Desktop Computer, bonyeza hapo. Kisha utakuja sehemu hii hapa ya view your desk dashboard. Utakuja hapa go direct to YouTube Studio, bonyeza hapo. Baada ya peji yako hiyo ya YouTube Studio Desktop kufunguka kama hivyo, unaweza ukazoom kidogo ili kupata kuona vizuri hizo sehemu ambazo zipo katika eneo hilo hapo. Utaenda sehemu ya video zako au content zako, utapandisha, utakuja mpaka sehemu hii hapa ambayo ina sehemu cha play hapa ambacho ndo kitakuonyesha video zako zote ambazo umezipakia katika mtandao wako wa YouTube. Baada ya video zako zote kufunguka kama hivyo unavyoweza kuona, utatafuta sasa video ambayo unataka kuifuta. Video ambayo sasa unaona ina complication na unataka kuiondoa katika YouTube yako. Hizi ndo video za kwangu ambazo nimezi upload. Kwa hiyo nitaangalia video ambayo nataka nifute. Mfano nataka nifute video hii ya kwanza ambayo mwisho kuiupload hapo. Utabonyeza hiyo video. Utaingia ndani sehemu ya video details, kisha utasogeza upande wa kulia huku. Hii video yako utaisogeza upande wa kulia. Baada ya kuisogeza upande wa kulia video yako, kama unaweza kuona, utaona kuna hii video yako pamoja na linki na kila kitu. Sehemu ya juu hapa utaona kuna vidoti vitatu. Sehemu kama ya kutaka option sasa, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo katika hiyo sehemu ya vidoti vitatu, ndipo utaweza kuona kuna machaguo mengine matatu yamejitokeza. Kuna download, kuna delete, kisha kuna promote. Hii sehemu ya delete ya katikati ndio sehemu sasa ambayo wewe ukibonyeza itakupeleka kwenye option ya kudelete hiyo video yako. Kwa hiyo ukibonyeza sehemu hapo ya delete, yatafunguka option ya kukuuliza sasa. Inakwambia permanent delete this video. Anakwambia I understand, yani wewe ndio unakubali sasa, ninaelewa kwamba nitakapofuta hii video nitafuta moja kwa moja. Kwa hiyo utakapokuja bonyeza sehemu hapo ya understand, kisha itakuja hii sehemu ya delete forever, ita right hapo na itawaka mwanga. Kwa hiyo utakapobonyeza hapa automatically video yako itaondoka moja kwa moja katika YouTube Account yako na utakuwa umeiondoa hiyo video. Kwa sasa hivi sitaki kuifuta hii video yangu, kwa naweza nikatoka hapa nika cancel. Na hivyo ndivyo unavyoweza kufuta video yako permanently katika mtandao wa YouTube. Nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Kama unataka kuendelea kupata videos nyingi kama hizi, usiache kusubscribe. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu yetu ukipenda. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage tu kwa sasa.